Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika kwa ujumla. Watanzania wote nafikiri sasa hivi tunafahamu nini kinaendelea katika nchi yetu. Ni zile pilika pilika za uchaguzi. Tumeanza na tunasema ni kampeni zimeanza za uchaguzi, ambapo pale tarehe 25 mwezi wa 10 ndio tutahitimisha kuchagua viongozi wetu mbalimbali akiwepo rais wa Tanzania. Nini kule kitaani vijana wenzetu wanazungumza kuhusiana na swala zima la uchaguzi, lakini na swala zima la amani. Twende moja kwa moja.
Maoni yangu kwa vijana wenzangu au kwa Watanzania wenzangu, tujitokeze kwa wingi sana kumchagua kiongozi ambaye tuna uhakika kwamba atatusaidia, asiyekuwa na ubaguzi wa aina yoyote, asiyebagua makundi yote, awe ni kiongozi ambaye anashughulika na Watanzania wote na kero zote za Watanzania.
Ikifika siku ya kula, naomba tuende tukapige kura kwa ajili ya maendeleo yetu. Naomba kwa ajili ya maendeleo yetu ni kwenda kupiga kura na amani. Naomba tusiwe na vurugu, tupige kura kwa amani.
Bwana, mimi kwa ushauri wangu nawahamasisha vijana wenzangu tujitume tukapige kura, tumchague rais ambaye atatufaa. Tusiende tu labda tukafanya fujo, fujo hazina maana. Mwisho wa siku zitakuja kutupeleka sehemu pabaya pasipo sababu.
Na nasisitiza amani kwa kila chama. Kama umejiandikisha, siku ikifika ya uchaguzi unaenda kumchagua kiongozi unaomtaka.
Tusiwe na fujo za hapa na pale, kwamba kumfanyia fujo mtu wa upande fulani wa upande fulani. Hapana, sisi wote ni Watanzania na sisi wote ni kitu kimoja, eh? Kwa hiyo kitu kikubwa tuangalie kwamba ule Utanzania wetu, yani ile amani yetu, amani kwanza, kwa sababu amani ndio kila kitu.
Tujue kwamba nchi yetu sasa hivi imefikia pahala ambapo tunajivunia, tuna demokrasia. Kwa CCM tunajua Mheshimiwa John Pombe Magufuli, yeye ndiye ambaye ni mgombea wa kiti cha urais kupitia chama hicho. Lakini pia katika chama cha Demokrasia na Maendeleo ambapo ni Chadema, ni ndugu Mheshimiwa Edward Lowassa ambaye alikuwa CCM na ametoka ameingia chama cha Chadema, yeye ndio amesimamishwa kuwa mgombea wa urais. Lakini ACT Maendeleo wao wamemchagua Anna Elisha Ngwira. Twende basi ukaone pale nilipofanya mazungumzo, mahojiano na wenzangu kuhusiana na swala zima la umuhimu wa vijana kupiga kura, lakini pia umuhimu wa kuwa na amani katika kipindi hiki. Una kitambulisho?
Ninacho.
Unacho?
Nacho.
Na nacho. Basi tukutane kwenye
Au muulize ataenda kupiga kura, lakini kama wanaume
utaenda kupiga kura.
Lakini hapa inaonekana kabisa tuje kwenye swala la vijana na watu wengine wapewe elimu ya umuhimu wa kupiga kura. Kutokana hapa na point ya Peter amesema kwamba wakaka wengi nao hawapigi kura, wanasema eti, fulani atapiga, fulani atapiga. Kwa hiyo inaonekana kabisa huko nje kuna watu hawajui umuhimu wa kwenda kupiga kura.
Na ila hata
Kwa hiyo wajitokeze wote kwa yani wanaume, vijana, wanawake wote kwa kasi kupiga kura.
Mwisho wa siku.
kama katika ndani ya familia labda baba na mama wana ule ukinzani wa kura, basi isimfanye baba akamuonea mama kumzuia kwenda kupiga kura, au kwa sababu mke wake yuko tofauti na chama chake au watoto wako tofauti, yani wote wapeane nafasi.
Katika karne ya 20 katika nchi za kimataifa wanawake waliungana pamoja na wao ndio waliosababisha kuleta mapinduzi ya viwanda. Lakini wanawake hao hao katika miaka ya 1909 mpaka 1910 waliungana na wakahakikisha kwamba mwanamke anapata nafasi ya kupiga kura kipindi kile, na kwa sababu tu walijua kwamba mwanamke ana uwezo wa kuleta maendeleo. Usisahau kwamba kipindi cha vita vya kwanza vya dunia mwaka 1913 na 14, nikukumbushe wewe ambaye ulisoma historia, mwanamke ndiye alikuwa kipaumbele katika kuandamana na kuhakikisha kwamba kuna amani, kusio tena na vita, kusio tena na machafuko. Kwa maana hiyo mwanamke ana nguvu na ana uwezo. Mi sijui kama iko wazi sana, lakini naona watu wanalalamika sana. Mwisho wa siku mwanamke nafasi ya kwenda kupiga kura inakuwa ndogo, mnatukataza. We baki pika, nikitoka huku nikute watoto.
Au mwingine unakuta labda baba yuko chama kingine, mtoto anakula anamwambia nenda.
Mimi nadhani wanawake wana nafasi kubwa zaidi.
Umeona?
Wanawake
Anamwambia mke wangu naomba unipikie, mimi naenda kupiga kura. Huko
Unajua mama, kumbe chama hiki mimi chama hiki. Wewe tuli.
nafasi ya wanawake ni kubwa zaidi kwenye kupiga kura kwa sababu ukiangalia hata ratio wapiga kura wengi ni wanawake. Wapiga kura wengi sana ni wanawake
Wapiga kura wengi ni wanawake ama wanaojiandikisha
Kisha wengi
Hapana, wapiga kura ni wanawake.
kupiga kura ni wanawake?
Ukiangalia kwenye ni wanawake kwa sababu ndo wanaojitokeza. Wanaume wengi hawaendi kupiga kura. Wanaweza wakajiandikisha lakini wasiende kupiga kura.
Kwa nini?
Ni swala ambalo wengine kwamba atafanya mtu mwingine, yani kwamba haoni, hapati ile feelings ya umuhimu wa kupiga kura.
Umuhimu vile
Lakini wakina mama ndio siku zote wanaobeba familia. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba jukumu chochote kinachotokea kwenye maamuzi, wao ndo wana sababu kubwa.
Ya kweli.
Ni rahisi kwa mwanamke kwa sababu kuna mwanamke mwenzie anayajua matatizo yake. Kwa hiyo ni rahisi kwenda kumpigia, kwenda kupiga kura.
Lakini kwa wanawake sisi wa Tanzania.
Ila pia wanasema ni tofauti sana kuminfluence mwanaume kama jinsi unavyominfluence.
Lakini mimi kitu ambacho nataka hapo hapo kwenye kuwa mwanamke kuwa rahisi kushawishika. Sasa tusishawishike kwa vitu ambavyo, yani isifike kipindi tushawishike kwa vitu ambavyo havina manufaa kwetu. Unajua ile kwa sababu tunakuwa rahisi. Tusiwe hivyo. Yani ifikie kipindi pia sisi tuelewe. Tuangalie hali ambayo tupo nayo, tunaenda nayo, lakini tuangalie viongozi hawa watatusaidiaje. Mwisho wa siku ukiangalia ujue wanawake ndio tunakuwa tuna matatizo mengi. Yaani taifa linapokuwa halipo katika hali nzuri, wanawake tunaumia moja kwa moja. Unajua? Amani ya nchi yetu mwisho wa siku ndiyo hazina yetu. Tunajivunia Watanzania na siku zote sisi tunaishi kama ndugu. Basi katika kipindi hiki tuungane vile vile kama ndugu kuleta mabadiliko, kuleta maendeleo katika nchi yetu. Niwashukuru sana ambao tumekuwa pamoja kuangalia kipindi kizuri ambacho tunahamasisha amani na vijana kupiga kura, lakini na watu wote tukapige kura. Ngao yetu ni moja tu, kwamba kura yangu uzalendo wangu, amani ya nchi yangu ni jukumu langu.